Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetimilizwa na uongofu na dini hii ya Kiislamu, ili dini hii ipate kuwa mbele ya dini zingine au kushinda dini zingine zote, japokuwa mshirikina na makafiri hawatakuwa radhi. Basi kwa wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, wanaotufuatilia kupitia mtandao wa YouTube na TikTok na pia vile vile katika mtandao wa Facebook, tunazidi kuwaenzi na kuwapenda zaidi. Na kwa yule ambaye kwamba hajasubscribe na kushare, basi aweze kufanya hivyo. Leo tuko katika mji wa Oyugis na leo tumekutana na viongozi wa stage hii, wahudumu wa magari hapa katika stage, na tungependa tusalimiane. Mzee, jambo.
Jambo.
Asante sana mzee.
Asante sana mzee.
Ndio jambo, lakini waitwa nani?
Mzuri. Naitwa David Aora.
David Aora.
Ndio.
Saure.
Osare.
Intie.
Antie.
Inja kanye.
Anja kununga sub location.
Sub location.
Yes.
Umera donji Islam.
Oh. Adonji Islam. Ah, seye.
Islam dini maber ahinya.
Oh. Na. Naomba nimekuwa na upungufu kidogo.
Upungufu wa nini ndugu yangu?
Ya kukaa karibu na mambo ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Sasa ndio tunakukaribisha karibu na mambo ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Qur'ani. Unaona, ushaona Qur'ani mzee wangu?
Lakini wakati mwingine niliwahi kuona.
Uliwahi kuona eh? Sasa inasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema hivi katika jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema tunasoma sura ya pili. Inasema hivi. Inasema Alif Lam Mim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na hutoa zaka katika yale Mwenyezi Mungu tuliyowapa, na sala na hutoa katika yale tuliyowapa, ambao huyaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na huamini kuwa iko akhera. Kwa hivyo sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Yaani Uislamu unafundisha Mungu mmoja, Nyasaye en achiel kende.
Yes.
Isewinjo.
Asewinjo.
Ehe. Sasa ikiwa wewe unaamini Mungu ni mmoja, unaamini kuna mitume walitumwa na Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu, Ibrahim ni mtume wa Mungu, basi wewe umeshakuwa Muislamu.
Yenyewe. Na saa hii ni saa ngapi hivi?
Saa hizi ni saa 4 na saa 4 na dakika 50.
Kwa hivyo nitapata wewe saa ngapi ili unipeleke mimi kwa sala nipate ku
Ndio ndugu yangu huyo. Huyo ndugu yangu Muislamu huyo atakupeleka.
Huyo? Atapeleka kwa mosque.
Kwa mosque.
Wapi huko pale leo?
Chini hata ingine.
Kuna msikiti mwingine ya mabati kwa hapa. Kuna msikiti mwingine kwa upande hii. Msikiti ni msikiti.
Okay.
Kawaida.
Okay.
Ndugu, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ufahamishe majina yako ustadhi.
Alhamdulillah, mimi naitwa Ghalib Mahmud Musa.
Khalid Mahmud Musa.
Yes.
Mtu hapa Oyugis.
Hapo Oyugis.
Mashallah, nafikiri si mara ya kwanza kukutana.
Naam.
Leo tuko katika dawa na mzee wetu anasema yeye anapenda Uislamu, lakini angependa mtu wa kumuongoza katika Uislamu.
Naam.
Mzee unasemaje?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sasa ukiwa tayari mzee wangu, kinachobakia wewe ni kusilimu. Kusilimu ni kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu ni mitume wa Mungu, akiwemo Muhammad, akiwemo Yesu, akiwemo Musa na mitume wengine. Basi ukiamini hivyo, wewe umeshakuwa Muislamu. Umenielewa ndugu yangu?
Ndio. Na naomba nitapata simu ya huyu ndugu yangu alafu baadaye kile
Kila kitu utapewa hapa hapa, hakuna cha kwenda mbali. Sasa hao raia wote unaona hapa ni Waislamu. Sawa. Sasa ili wewe kujiunga na Waislamu wajue kwamba umeshakuwa Muislamu, utarudia maneno machache nyuma yangu. Sawa sawa.
Sawa baba.
Sema bismi lahi rahmani rahim Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki Ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Muhammad
Nakiri kwa moyo na kukubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu Wala si mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Basi ndugu yangu, kwa hayo maneno machache, wewe kuanzia leo wewe ni safi, ni kama pamba, ni kama karatasi iliyoandikiwa chochote. Yaani kuanzia leo wewe ukurasa wako ni mpya, umefunguliwa ukurasa mpya. Unaona ndugu yangu? Yaani leo wewe ni ndugu yetu, umekuwa ndugu yetu. Sasa katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf. Wewe unapenda gani?
Ali Muhammad.
Ali Muhammad.
Ali.
Takbir, Ali.
Ali. Ali.
Sasa huyu ndugu yangu huyu ni mwalimu wako kuanzia sasa, atajua unasoma vipi, una nini vipi. Unaona kwa stage hapa?
Nako stage hapa. Napanga hizi magari, hata huyu ndio chairman hizo hapa.
Chairman huyo.
Huyo.
Chairman muhimu sana.
Ndio.
Sasa bana ndugu yangu, wewe ni Ali.
Ndio. Inshallah.
Karibu sana ndugu yangu. Leo saa 7 utakutana, utachukua, mtakaa pale kando kwanza mbadilishane namba. Alafu baada ya namba mjue vile mtaonana, kwa maana sisi ni wasafiri na tunapita. Lakini tukasema tusimame kidogo tuzungumze, tujuliane hali. Unajua leo wanadamu tumeshindwa kujuliana hali.
Yenyewe.
Sisi tumetoka kwa baba mmoja, baba yetu ni Adam na Hawa.
Yenyewe.
Unaona? Japokuwa Mungu ametutetea makabila mbalimbali, kuna Wajaluo, kuna Wakalenjini kama mimi, kuna Masai, kuna Turkana, kuna Borana, kuna Wasomali, lakini Mungu ametuleta ili tujuane tu.
Watu mbalimbali.
Sasa tunaona nimejua kwenye ni pande gani?
Hapa Homa Bay.
Tunaona. Umesema panaitwaje kule?
Kwa sub location ama Sub location Konunga sub location.
Sub location. Konunga.
Konunga sub location.
Tunaona sasa nimejua ni mtu wa Konunga.
Ndio.
Sasa wewe karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Jisikie nyumbani. Sisi tuko huru bwana, sisi wote ni watu wa Mungu.
Asante. Asante.
Lazima tutafute njia ya kufikia Mungu, si kweli?
Kweli.
Asante. Wewe salimia rafiki zangu hapa nyuma. Ndugu jambo mzee wangu. Ndio. Mimi naitwa songa kidogo. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani ndugu yangu?
Jared.
Jared. Amosi.
Ber.
Intie.
Antie.
Kelie wachi.
Onge.
Omera, Donji Islam.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Ni vizuri kuwa Mkristo, si hatia, kwa maana kitabu cha sikia hapa kidogo. Hii inaitwa kitabu cha Biblia hii, unaona? Sasa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza, Petro wa kwanza 4:16 inasema hivi. 4:16 inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo usione haya. Kumbe kitabu inasema ukiwa wewe ni Mkristo usifanye nini?
Sioni haya.
Kwa hivyo usione haya, mimi ni ndugu yako Muislamu, na Qur'an nasema Waislamu na Wakristo ni warafiki. Ushaona andiko kwa Qur'an kama hiyo? Sasa nikasema jamani, hebu nikukaribishe wewe katika Uislamu, tuwe katika dini moja, kwa maana Mungu ni mmoja, si kweli?
Hiyo ni ukweli.
Ikiwa Mungu ni mmoja, dini yake inafaa kuwa ngapi?
Ni moja tu.
Very good. Na ikiwa Mungu ni mmoja, pia mitume wake wanafaa kuwa na imani ngapi?
Moja tu.
Asante. Sasa leo tunashangaa ona imani zinatofautiana tofautiana, unakuwa na imani tofauti tofauti. Ndio nikasema
Hata mimi naweza kuomba convert wewe Mkristo.
okay. Oh, huyo Mkristo. Sasa nipatie sababu mbili ya mimi ku convert kwa Mkristo ndugu yangu.
Si Mungu ni moja.
Sasa mimi nimeshangaa kwa maana katika Ukristo unasikia kuna Mungu watatu. Ni kweli?
Hakuna Mungu watatu. Mungu ni moja.
Na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni kina nani?
Mungu ni moja.
Okay, kwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho hayuko.
Sijui mwingine. Hiyo hapo hapo sasa.
Nimekuuliza. Ndio rafiki. Jambo. Ndio. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa James.
James. Asante James. Mimi nimesema tuzungumze kidogo kwa maana sisi ni wanadamu. Na wanadamu sisi wote tunatafuta njia ya uzima, si kweli?
Ni kweli.
Na nikasema jamani, pengine unaweza nipatia maneno mawili matatu kanifanya mimi kuwa Mkristo, ama nikakupatia maneno mawili matatu tukawa mkawa Muislamu kama mimi. Sasa sijui umesema unashiriki na kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, Jehovah Witness, Israeli, Roho Israeli.
Israel.
Huko kwetu Nakuru wako sana. Wanaimbaga wakisema Israel osedonjo, Israel osedonjo. Ni kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Sasa na mimi pia vile vile nimesema nikuje tu tufundishane mawili matatu. Sisi Waislamu tunasherehekea sikukuu inaitwa Idi. Idi. Ushasikia Idi?
Nishasikia.
Idi. Ushaiona kwa Biblia?
Sijaiona kwa Biblia lakini nishaisikia.
Ushasikia? Lakini hujaiona wapi?
Kwa Biblia.
Ningependa kuonyesha andiko moja leo, twende pale sokoni kidogo uweze kuona. Kuna kitabu hapo kidogo inaitwa Hosea. Sure. Kitabu. Hosea wapi kitabu ya Hosea? 9:38. Hapa unaona? Sasa hii ndio kitabu cha Hosea, ni Biblia 9:5 9:5 nasema hivi, 9 mstari wake ni wa 5. Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi, katika siku ya karamu ya Bwana? Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Bwana.
Na ukifuata Biblia ukasherehekea Idi ambayo kwamba ni karamu ya Bwana, utahesabiwa kuwa wewe ni mtu wa imani gani?
Waislamu.
Waislamu. Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Biblia.
Biblia imesema, angalia, unaona hapa eh? Unaona hapa Biblia takatifu. Unaziona, unaelewa eh? Kumbe Biblia inasema usherehekee sikukuu inaitwa Idi. Si ni kweli?
Ndio.
Na ukisherehekea Idi utakuwa Muislamu, si kweli?
Hapo ni ukweli.
Kwa hivyo ikiwa wewe Biblia imekwambia usherehekee Idi ukakataa, utakuwa umepinga nini?
Kwa mpinga Mungu.
Utakuwa mpinga Biblia, si kweli? Na mtu anayepinga Biblia siku ya mwisho anakwenda wapi?
Hapo ni ukweli. Huyo mtu sio binadamu sana.
Anakwenda jehanamu, si kweli? Wewe ungependa kwenda jehanamu?
La, sipendi.
Basi kama upendi kwenda jehanamu, si itabidi usherehekee Idi, kweli si kweli?
Ni ukweli.
Ukisherehekea Idi itamaanisha umekuwa nani?
Muislamu.
Kuanzia lini hiyo?
Ai. Hapo umenifunga nyororo ngine hapo baba.
Karibu sana eh? Karibu ndugu yangu, karibu ndugu yangu, jambo bana. Brother, how are you? Asante. Amosi Intie.
Eh.
Aha, sasa unasemaje ndugu yangu? Unaona una ndevu kama zangu kidogo hapa, inapendeza namna hii. Unasemaje tujiunge na Uislamu pamoja?
Kujiunga na Uislamu mimi sijakataa, lakini kulingana na biblically from the book of Matthew 28 verse 1.
Aha. Ndio hapa.
Hebu fungua.
28 verse 1. 28 inasema hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama theluji.
Okay, sasa according to that verse, us as SDS people, we believe that Christ Jesus died because of our sins and after his death he resurrected again.
Oh, SDS.
Sasa na tumeahidiwa katika Biblia takatifu ya kwamba baada ya sisi kufa tutapumzika tu kaburini, lakini siku ya mwisho tuko na uzima wa milele pale mbinguni. Na kitu kingine pia bado katika kitabu cha Mwanzo tu, ametuambia vizuri ya kwamba katika amri 10 za Mwenyezi Mungu ametuambia ya kwamba nimeumba Sabato ili muweze kupumzika hiyo siku ya Sabato kama siku yangu, muweze kuitii na muweze kufanya namna gani na muweze kuabudu katika hiyo siku.
Ndio.
Sasa hiyo sisi kama Waadventista tunaamini ya kwamba hiyo ndio siku ambayo tuliweza kutengewa na Kristo Yesu tuweze kupumzika hiyo wakati.
Aha. Asante, ubarikiwe sana. Hiyo siku ni siku gani ndugu yangu?
Sabath ni siku ya Jumamosi.
Okay, kwa hivyo ukifuata Sabato siku ya Jumamosi utakuwa umetii amri ya nani?
Nitakuwa nimetii amri ya Mwenyezi Mungu.
Na wale ambao kwamba hawaabudu siku ya Sabato utakuwa umevunja amri ya nani?
Watakuwa wamevunja amri ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wale wote wanaswali Jumapili wamevunja amri ya nani?
Amri ya Mwenyezi Mungu bado.
Kwa hivyo watu walio sahihi ni wale wanashiriki siku gani?
Watu ambao wanashiriki siku ya Jumamosi.
Asante, ubarikiwe. Ningependa kusomea andiko moja hapa Kutoka 20 kuanzia 8 Biblia. Kwa hiyo umesema wewe dini yako wewe ni
SDA.
SDA.
Asante, ubarikiwe. Kutoka 28 Kutoka 28. Si nadhani andiko lenyewe unalifahamu sana. Ni watu tuanzie hapa. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba itakuwa Sabato ya Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Ni siku ya Mwenyezi Mungu.
Sio nini? Sio dini, sio nini?
Sio dini.
Kumbe Sabato sio dini, ni nini?
Ni siku ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Na wewe umesema dini yako Sabato, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kumbe wewe hauna nini?
Unajua hapo unajaribu kuniconvince kwa sababu tukirudi kwa Biblia inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Unaona?
Kwa hivyo Sabato tumekubaliana na wewe ni nini?
Ni siku ya Mwenyezi Mungu.
Very good, asante. Sio nini?
Sio dini.
Ehe. Kwa hivyo wewe unashika siku ya Sabato lakini hauna nini?
Si, unajaribu kumaanisha sina dini.
Asimu najaribu, Biblia imesema ya kwamba Sabato ni
Ni siku ya Mwenyezi Mungu.
Na wewe umesema dini yako ni
Ni SDA.
Ambayo kwamba ni nini?
Sio dini.
Ehe, ni nini?
Ni siku ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tukubaliane kwanza, Sabato ni siku, sio dini.
Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, siku ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo wewe kwanza hauna nini?
Sina dini.
Tukubaliane hapo. Wewe kwanza hauna dini. Sasa nakuja Kutoka 31:13. Kutoka 31. Kutoka 31:13 nasema hivi. Tunakuja hapa Kutoka 31 mstari wa 13. Inasema, nataka tuandamane pamoja. Sawa sawa. 13 nasema hivi. Kisha Bwana tuanze 12. Bwana akanena na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Basi mtaishika hiyo sabato kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa. Unasikia? Mungu anaambia Musa anene yeye na kina nani?
Wana wa Israeli.
Barikiwe sana. Sisi hapa tuko Kenya ama tuko Israeli?
Tuko Kenya.
Na wanawaambia washike sabato kina nani?
Wana wa Israeli.
Na wewe Mwisraeli?
Hapana.
Kwa hivyo sabato ni kina nani?
Wa Israeli.
Sio kina nani?
Hey.
Sisi tuko pamoja. Iko pale popote Mkenya ameambiwa shike sabato?
Hajaambiwa.
Hajaambiwa. Hii ni sheria, ilikuwa ni sheria katika vizazi vizazi ya sabato. Na Mungu amezungumzia. Hebu nipatie Qur'ani kidogo hapa. Mungu amezungumzia hawa watu ambao kwamba waliambiwa shike sabato kwenye Qur'ani sura ya 7 aya 163. 763 Qur'ani. 763 inasema ili Qur'an, nafikiri nyinyi wa Sabato mnasoma Qur'ani sana. 763. 163 inasema hivi. Mimi nakuja. 163 nasema, naulize habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipoambiwa watu nasema waulize habari ya mji uliokuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi. Ilikuwa uvuvi. Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiona hiyo samaki. Unaona? Sasa Mungu anasema hawa watu ni kina nani? Maelezo yake hapa. Unaona? Nasema inasema tuanzie hapa. Unaona? Tuanzie hapa. Inasema 65, tuanzie 60 na ngapi? 63. Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi. Pale katika 31:13 tunaambiwa ni sheria kwa watu gani? Kwa Waisraeli.
Ni sheria kwa Waisraeli.
Na pia Qur'an imekubali ya kwamba Wayahudi katika dini yao walikatazwa wasifanye kazi siku gani?
Siku ya Jumamosi.
Na sisi sio kina nani?
Sisi sio Waisraeli.
Sisi Waisraeli. Kwa hivyo Sabato inahusu kina nani?
Waisraeli.
Sio sisi.
Sasa mimi niko na swali moja tu.
Leta swali.
Kuna tofauti gani kati ya mimi Mkristo na wewe Muislamu?
Tofauti iliyopo kati ya mimi Mkristo na mimi Muislamu ni kwamba Muislamu anafuata Yesu
na Mkristo anafuata nani?
Mkristo anafuata Paulo.
Mkristo anafuata Paulo.
Yeah.
Kitu ya kwanza, mtu ambaye anaitwa Mkristo ni mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo Yesu.
Ndio.
Manake lazima awe na tabia za Kikristo.
Yeah.
Hiyo ndio maana anaitwa Mkristo.
Asante.
Abatizwe ndani ya maji mengi kama Kristo Yesu. Kubatizwa ilikuwa inamaanisha kufa na kufufuka bado na Kristo Yesu. So sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba kufa na kufufuka hiyo inaleta umoja kati yetu na Kristo Yesu. Sasa sisi, mimi naweza pinga nikisema ya kwamba sisi si wafuasi wa Paulo, ila sisi ni wafuasi wa Kristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo kwa sababu tuko na tabia za Kikristo.
Asante. Kwa mfano
Hujaenda huko, unafaa umwambie na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee tena wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni chapter verse.
Hii ni 17:3 Yohana inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyetuma. Lakini kabla sijakuja hiyo andiko lake litakuwa la kumfungia. Mimi ningependa kukuuliza swali moja ndugu yangu. Umesema kwamba nyinyi mnabatizwa kama vile Yesu alivyobatizwa, ndio yaani mnajifananisha na Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Hebu tumuulize Mathayo 3:11, tuulize hii kitabu nasemaje? Kwa maana mimi nashangaa ubatizo wako kama ni wa Yesu na sisi tumebatizwa katika ubatizo wa Yesu, mimi nakushangaa. Sasa Yohana anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, ambaye pepeto lake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake. Huyu ni nani huyo?
Huyo ni Yohana Mbatizaji.
Anazungumzia nani?
Anazungumzia Yesu. Yesu.
Ya kwamba Yesu ana nguvu kumshinda yeye, kweli si kweli?
Ni kweli.
Ambaye yeye Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Kwa hivyo ubatizo wa Yesu ni wa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Sio wa nini?
Sio wa maji.
Na wewe ubatizo kwa nini?
Kwa maji.
Kumbe ubatizo wa maji ni wa nani?
Ni wa Yohana Mbatizaji.
Lakini ubatizo wa Yesu ni upi?
Ni wa maji na moto.
Roho Mtakatifu Na ndio utasikia Roho Mtakatifu na moto.
Roho Mtakatifu na moto, I mean.
Moto ni neno la Mungu. Moto ni neno la nani?
La Mungu.
Ndio unaona sisi Waislamu hatubatizwi kwa maji bali kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Yaani kuamini katika neno tu, wewe unakuwa umekuwa safi.
Sasa mimi niko na swali lingine pia inakuja hivi.
Lakini hapo umeelewa hapo.
Yesu Kristo mwenyewe pia yeye alibatizwa kwa haya maji mengi.
Ndio.
Akibatizwa na huyu huyu bado Yohana Mbatizaji.
Ndio.
So kama hakungekuwa na umuhimu wa kubatizwa kwa haya maji mengi, pia na yeye angebatizwa kwa yale maji mengi. Na John the Baptist yeye alikuwa anakuja kumtengenezea Kristo Yesu barabara, kwamba alimtuma ya kwamba yeye akuje kwanza atuhubirie ili tujue ya kwamba kuna Kristo Yesu ambaye anakuja nyuma mkuu kwa Yohana Mbatizaji.
Mimi hayo mambo yako yote mimi nakubaliana na wewe, na mimi ningependa kukuunga mkono ama tuungane mkono, lakini jambo moja mimi ningependa kuambia, kwanza kabisa singependa kuingia deep katika swala la ubatizo. Kwa maana nikikwambia Yesu hakubatizwa na Yohana, utaniambia iko andiko inayosema Yesu alibatizwa na Yohana. Lakini swala la msingi ambalo kwamba mimi nipo, sisi ni wafuasi wa Yohana, wafuasi wa Yesu, ama wewe ni mfuasi wa Yohana ama Yesu?
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Asante sana. Kuna popote Yesu alibatiza?
Hakubatiza.
Asante sana. Na sisi alibatizwa.
Alibatizwa.
Asante. Na Yesu anasema yeye Yohana anatuambia ubatizo wa Yesu unaokuja ni ubatizo wa nini?
Kwa Roho na moto.
Kwa hivyo baada ya Yohana kuondoka, ubatizo wa Yohana unakwisha, unakuja ubatizo wa nani?
Kwa Yesu.
Ambao kwamba ubatizo wa Yesu ni kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Na wewe umesema kwamba wewe ni mfuasi wa nani?
Wa Yesu.
Sio wa nani?
Sio wa Yohana Mbatizaji.
Kama wewe ni mbatizo wa Yesu, unafaa ubatizo kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Ushanielewa? Sasa nakuja katika kitabu cha Rumi 10:10 uweze kusikia ubatizo wa moto leo ni ubatizo gani? Warumi, sasa tusome kitabu chetu Warumi 10 mstari wake wa 10 ili tuweze kujua. Si wewe unabatizwa ili upate wokovu siku ya mwisho ama namna gani? Alafu tuende katika 17:3 Sheikh ametoa 10:10 anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Sawa eh? Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu anakiri anapata nini?
Wokovu.
Kwa hivyo wokovu sasa hivi haitokani kwa kubatizwa, inatokana kwa kukiri. Kwa nini?
Kwa kinywa.
Unapata nini?
Wokovu.
Wewe unahitaji wokovu ama unahitaji?
Nahitaji.
Kama unahitaji wokovu itabidi ufanye nini?
Ukiri.
Unaona bwana? Ushanielewa? Sio mimi nimesema, ni maandiko yamesema. Sawa ndugu yangu?
Sasa ni sawa tu, hatujakataa. Ni sawa tu, you are right.
Okay. Sasa nataka kuuliza, unajua umenifurahisha sana leo ya kwamba wewe ni Msabato, kweli si kweli?
Ni kweli.
Siku ya Sabato Yesu alikuwa anaingia wapi?
Siku ya Sabato Yesu alikuwa anapumzika na wanafunzi wake.
Aya. 4:16 nimekumbusha na ndugu yangu hapa. 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti.
4:16 Tumefika hapa. Unaona?
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Akaenda msomee kidogo asikie.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante, ubarikiwe. Desturi ya Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia kwenye sinagogi.
Ubarikiwe sana. Ili sinagogi ni lugha ya Kiyahudi na wewe ndio Mkristo, mimi ni Muislamu, pengine nasoma Qur'ani, nitakosa kufahamu nini maana sinagogi. Unaweza nielekeze na mimi pia, na mimi niwe naenda katika sinagogi hiyo?
Kulingana na knowledge ambayo niko nayo kidogo, sinagogi ni kitu kama altar.
Hebu shika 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 shika, Endelea kuzungumza tu.
Sinagogi ni it's something like an altar, na hiyo inapatikana katika kanisa letu la Kiadventista pia iko. So ikisema ya kwamba hiyo siku ya Sabato alikuwa anaenda sinagogi, kile kitu ambacho kilikuwa kinampeleka pale sinagogi nafikiria ni kuabudu ambayo inafanyika kwenye sinagogi. Sinagogi watu ambao wanafaa kupatikana pale nafikiri ni watakatifu, si kila mtu anayekubaliwa kuingia kwenye sinagogi. So
Asante. Sasa mimi ndugu yangu umeeleza vizuri, na katika kueleza umesema sinagogi iko ndani ya kanisa, lakini kuna wale watu walioandika Biblia wakajua hayo maneno yatakuja kutatiza watu kama sisi ambao kwamba tuna kizazi cha nyuma, wakatuandikia maelezo ya maneno magumu katika Biblia. Ndio maana sinagogi. Hebu soma hapo kidogo.
msikiti wa Wayahudi.
Oh, weka mic kidogo karibu. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante. Asante sana. Yesu kabila lake alikuwa kabila gani?
Alikuwa Myahudi.
Barikiwe sana. Myahudi akaja Kenya hapa mfano, akapata watu wametengeneza kanisa, akaingia ndani, atakuwa dini gani?
Nani? Sijaelewa, rudia.
Nasema hivi, Myahudi sasa, Myahudi. Yahudi ni kama kabila. Ukienda kule nini? Yahudi ni kabila. Kwa mfano ukaenda ukapata Myahudi ametengeneza ama Myahudi akakuja Kenya kutembea. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Charles Opio.
Akasema wacha mimi leo ni mgeni wa Charles Opio. Ikafika siku ya Jumamosi, mkenda naye kanisani yule Myahudi. Atakuwa dini gani?
Atakuwa Myahudi bado.
Kabila ndio Myahudi. Kwa mfano wewe ni Mkenya, ukiingia leo kwenye kanisa unabadilika kuwa kabila lingine?
Hapana, nitabaki tu kuwa Mkenya.
Unabaki Mkenya tu, si ndio? Kwa hivyo pia Myahudi akikuja Kenya atabaki kuwa Myahudi kabila lake, lakini dini itakuwa gani? Wanaingia katika kanisa
Ni Wakristo.
Si ndio? Na Myahudi akienda kwa msikiti inakuwaje?
Muislamu.
Okay, na Yesu aliingia katika nyumba inaitwaje?
Aliingia sinagogi.
Ambayo sinagogi ni kwa Kiyahudi. Kiswahili maana yake nini?
Msikiti.
Msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Very good. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu itabidi uwe nani?
Muislamu.
Lakini kama unamchukia Yesu haumpendi. Unajua kuna watu wanampenda Yesu kwa mdomo, mimi nampenda Yesu, Yesu ni mwema, amenifanyia, ameniokoa, nilikuwa nikilala kwenye mtaro akanirokota. Sasa wewe kama unamchukia Yesu hautaingia wapi?
Msikitini.
Lakini kama unampenda Okay, ukiingia msikitini watu watasema umekuwa dini gani?
utaingia. Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Uingie wapi?
Msikitini.
Kuanzia lini?
Hiyo sasa ni labda kwangu mimi ni vigumu kidogo sasa.
Kwa maana ni ngumu kumwelewa. Yesu anasema, Yesu amesema nimekuja duniani kuleta upanga. Ama Yesu anasema neno langu ni kama upanga. Unaona? Itakukata, huwezi kukubali ukweli wa maneno ya Mungu. Unataka ile umezoea nyepesi nyepesi ile. Ushanipata?
Nishakupata.
Lakini tumepata kwamba Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo na sisi tunafaa tuende wapi?
Tunafaa tuende msikitini.
Kuanzia lini ndugu yangu?